Hujambo na karibu mtazamaji wa Mlimani TV katika Jahala sehemu ya pili, ambapo tunaongea mambo mengi ya michezo. Na hii leo utakuwa nami Halima Mawenge, lakini pia sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mchambuzi wangu hapa Magembe Nikon, mwenyewe namuitaga profesa. Lakini pia leo tena kuzungumzia habari mbalimbali zilizojiri hapa nyumbani, lakini pia kule katika uga la kimataifa, na kubwa zaidi ni kuhusiana na kombe la shirikisho Azam. Raundi ya pili ndo kama hivyo imemalizika na matokeo yake yalikuwaje utakuja kuyasikia hapa hapa. Lakini pia tutakwenda mpaka kule katika Geita Gold, tutamwangazia mchezaji ambaye alikuwa pale Geita Gold na sasa hivi hayupo tena, wameachana naye. Tutaangazia pengo lake, lakini pia mengi tutazungumzia kuhusiana na hilo. Lakini pia sambamba la hilo kuna jambo pale Singida Big Stars, jambo gani utakwenda kulijua hapa hapa. Endelea kututazama, kubaki nasi. Lakini kule kimataifa mengi zaidi tutazungumzia kuhusiana na draw ambazo leo zina hakika zitakuwa zinatoka, ambazo ni za klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia tutakwenda mpaka kule World Cup Qatar, tutaangalia kesho pia kutakuwa kuna jambo pale ambapo nusu finali inatarajiwa kuchezwa hapo na kesho kutwa pia. Moja kwa moja tuanze kwa Nkoni, habari yako?
Salama, habari za asubuhi.
Salama kabisa, kwema.
Kwema. Mhm.
Sawa, na bila shaka uko tayari kabisa kumjuza mtazamaji wetu kuhusiana na michezo ambayo imejiri hapa nyumbani, lakini hata kule kimataifa.
Ndio, niko tayari kabisa.
Sawa, tuanzie na Azam Federation Cup ambapo michezo nane, takriban nane jana iliweza kucheza katika viwanja tofauti tofauti, lakini katika mchezo mkubwa zaidi ulikuwa ni wa Young Africans dhidi ya Kurugenzi FC.
Ndio. Mhm. Mm.
Na tumeona magoli 8 takriban yamechezwa pale. Tuangazie mchezo huu, tuangalie mikimbio ya Kurugenzi FC na Yanga ilikuwa ni ya namna gani?
Mhm. Mchezo Yanga waliutawala kwa sababu ukiangalia Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo mchezo kuanzia dakika ya mwanzo hadi dakika ya mwisho Yanga waliukamata mchezo. Ukiangalia Kurugenzi FC shuti ambayo lililenga lango ni moja tu. Kwa hiyo dakika zote 90 Yanga waliushika mchezo, kama tunavyoona wameweza kuibuka na ushindi wa goli 8. Lakini pongezi zaidi kwa Clement Mzize ambaye ni kijana mdogo, bwana mdogo tunamuita hivyo, ambaye ameweza kufanikiwa kupata hat-trick jana. Lakini all in all, Yanga walitawala mchezo, walicheza vizuri. Ukiangalia ni kilichocheza ni kikosi ni wachezaji wale ambao hawatumiki mara kwa mara, lakini walifanya vizuri, walidominate mpira labda kwa sababu ya uzoefu na experience walionayo, kwa maana pia na kasi waliokuwa nayo, kwa sababu ukiangalia mpira ilikuwa inafika kwa mawinga ina kasi ama speed inaongezeka zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mchezo waliukamata Yanga na baadaye wakaweza kuibuka na ushindi mnono wa goli 8-0.
Ukiangalia timu kubwa ambazo zinashiriki ligi kuu ndo zimekuwa zina nafasi zaidi kutawala michezo hii ya kombe la shirikisho la Azam. Tukiangalia kwa namna nyingi sana wakiingia wanapiga 9, 8, 7, 6, ni kitu cha kawaida. Pengine hii inaashiria nini kwa mashindano haya?
Hii inaashiria kwamba hizi timu kubwa zina wachezaji wazuri ukilinganisha na wale ambao wako kwenye hizi timu ambazo zinatoka daraja la kwanza. Unaona, kwa wachezaji wenyewe, lakini pia upande wa uzoefu wachezaji hasa ambao wako ligi kuu, kwa hiyo wana uzoefu mkubwa ukilinganisha na wale ambao hawako ligi kuu. Kwa hiyo ninaweza nikasema ndio sababu ambayo imepelekea hizi timu kubwa zimeweza kusalia takribani zote, lakini pia sio kusalia tu, lakini pia kupata ushindi mnono, kwa sababu tumeona nyingi zimepiga goli zaidi ya 4, 6, 7, 8, kama Azam kapiga goli 9, unaona. Kwa hiyo uzoefu pia, lakini pia na quality ya wachezaji ukilinganisha na wale ambao wametoka kwenye vilabu ambavyo za chini.
Sawa. Tuangazie mchezo mwingine ambapo ulikuwa ni mchezo mkubwa nao ni Namungo dhidi ya Kitayosce. Ni mchezo ambao ulikuwa una kasi ile ile, ilikuwa ina upinzani sawa 2-2, tunaona mpaka mwisho wa siku Namungo wanafuzu lakini kwa mikwaju ya penati. Tuangazie kwako wewe mchezo huu uliuangalia kwa jicho la namna gani?
Kitayosce mchezo ulikuwa ni wa ushindani kwa sababu dakika 90 zinamalizika ilikuwa ni 2-2. Matokeo yake wanaenda penalty, Namungo wakafanikiwa kupata penati 3-1. Kwa hiyo Kitayosce waliweza kuwabana, sio kuwabana tu, lakini pia waliweza kufunguka, wakafunguka hatimaye wakapata hayo magoli mawili, lakini baada ya kupata goli mbili waliweza kujilinda na kucheza kwa nidhamu, lakini pia kwa kujituma, na matokeo yake tunaona kwamba wameweza kumaliza dakika 90 wakiwa 2-2. Matokeo yake penati ambazo hazinaga mtaalamu tunasema ndo zilizoenda kuamua mchezo, na hatimaye Namungo waliweza kufuzu ama waliweza kupata ushindi dhidi ya Kitayosce FC.
Sawa, mtazamaji wa Mlimani TV, bado tuko hapa tunasakata michezo mbalimbali katika kombe la shirikisho la Azam, na mchezo mwingine jana ulikuwa KMC FC dhidi ya Tunduru Korosho, na mchezo huu ulichezeka katika uwanja wa Uhuru na KMC kutoka na mabao 6-1. Tuangazie mchezo huu wa KMC FC na Tunduru Korosho kutoka kwa mabao 6. Pengine ni mwanzo mzuri wa KMC kwa kufika hata nusu fainali.
Inawezekana Halima, kwa sababu nilichokiona jana, KMC walikuwa na advantage kwa maana ya uwanja ni wa kwao, wameuzoea, wanafanya mazoezi, lakini wanautumia kwenye ligi kuu kila siku. Lakini pia ukiangalia pia wachezaji wa KMC ni akina Dante, naona wana uzoefu mkubwa na ligi, wana miaka na miaka wanacheza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo walikuwa wanastahili kupata ushindi dhidi ya Tunduru, kwa sababu Tunduru ukiangalia ni timu ndogo, lakini pia haina uzoefu na mashindano ya Azam, haijawahi kushiriki. Ukiangalia tu wenyewe imekuwa ikishiriki ligi daraja la kwanza, lakini na ngazi za mkoa na wilaya huko. Kwa hiyo KMC walikuwa wanastahili kupata ushindi mnono na hatimaye waliupata, ukilinganisha na timu ya Tunduru, ni timu ambayo wachezaji wake hawana quality kama ambavyo KMC na wachezaji wenye quality kubwa.
Sawa. Lakini mchezo ambao uliwakutanisha wenyewe wadogo kwa wadogo ni Kigoma Kwanza, wakiwa nyumbani, lakini wakapigwa huko huko bao na Buhaya katika uwanja wa Lake Tanganyika. Vile vile mchezo mwingine ulikuwa ni wa Tanzania Prison dhidi ya Misitu FC katika uwanja wa Sokoine, wameweza Tanzania Prison kuutawala mchezo na kutoka na mabao 7. Niweke nukta hapo, twende katika, kuna jambo ambalo limetokea jana limetushangaza kidogo jana usiku, katika klabu ya Singida Big Stars ambapo wameachana na nyota wake, mchezaji wake bora kabisa ambaye ni Peterson da Cruz kutokea kule Brazil. Pengine kuondoka kwa Peterson da Cruz kutaleta athari gani au pengo gani katika klabu ya Singida Big Stars?
Mi kwanza nilishtuka nilipoona hiyo taarifa. Ukiangalia sababu ambazo zimetajwa pale kwamba ni masuala ya kifamilia, anaenda kushughulikia masuala ya kifamilia, unaona. Kwa hiyo kama ameamua mchezaji amesema kwamba ana matatizo ya kifamilia, kama uongozi hawakuwa na namna ya kumzuia, kwa sababu huwezi ukamzuia kwa sababu mtu ashasema ana matatizo ya kifamilia. Unaweza ukamzuia lakini asilete performance ambayo alikuwa anaileta kila siku. Lakini upande wa athari zitakuwepo, kwa sababu ukiangalia alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anatumika mara kwa mara katika mashindano, katika kikosi cha hasa cha kwanza cha Singida Big Stars. Pengo litakuwepo ndio, na athari zitakuwepo, lakini kama timu kuna wachezaji wengine tu ambao mwalimu anaweza akapata namna ama option ya kuweza kwa maana ya kubadilisha ama kutafuta mtu mwingine wa kufiksi hilo pengo. Kwa maana athari ya moja kwa moja itakuwepo, lakini ni mwalimu sasa kulifanyia kazi, kwa sababu hapakuwa na namna yoyote ile ya kuzuia hiyo circumstance. Kwa hiyo ni mwalimu ataamua nani mwingine anaweza akamtrain. Ukiangalia dirisha dogo limekaribia, lakini pia wana option ya kuweza kutafuta mtu mwingine katika dirisha dogo kwa ajili ya kureplace namba yake ama pengo lake.
Sawa. Lakini tuende mpaka kule Geita Gold ambapo tumepokea taarifa ambapo wameachana na mchezaji wao George Mpole ambaye ni mfungaji bora wa msimu ambao uliopita, alitoa kiatu cha dhahabu. Na wameachana naye. Tuangazie kwamba George Mpole kwa sasa hana bao hata moja, hata michezo anaocheza Geita Gold anapewa nafasi chache au ndogo tunaiona. Pengine hii inakuwa ina athari gani kwa George Mpole, kuangalia na mchezaji mzuri ambaye anafaa kuwa katika kucheza hata nje pengine, lakini tunaona ameanza kwa kusuasua na mpaka sasa hivi raundi ya kwanza inamalizika, Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, hana bao hata moja na wala hatuelewi anaendeleaje.
George Mpole kama ulivyosema kwamba alikuwa mfungaji bora NBC Premier League ya msimu wa 2021-22, aliweza kupata mabao takriban 15, unaona. Lakini cha kushangaza msimu huu toka ameanza hana goli lolote. Hii inatokana na kwa sababu toka ligi imeanza amekuwa na misukosuko, mara uongozi, mara yuko Mbeya, ligi inaendelea, yeye yuko nyumbani. Kwa hiyo kisaikolojia naweza nikasema tu kwamba George Mpole hayuko vizuri kwa sababu misukosuko yeye na uongozi, yeye na timu, yeye na klabu, misukosuko imekuwa mingi sana, unaona. Kwa hiyo hiyo ndio imepelekea, kwa sababu hata kupata namba amecheza mechi chache sana, unaona. Kwa hiyo ndio maana naweza nikasema ndio sababu ambazo zimepelekea kwamba asiweze kupata goli mpaka sasa hivi. Na lakini kitu kingine ambacho napenda kukizungumzia juu ya George Mpole ni kuhusiana na yeye bado ni mchezaji mzuri, naona bado umri unaruhusu, bado ni kijana, bado akituliza akili, kwa sababu mpaka sasa hizi inahitaji atulize akili, lakini kingine inahitaji watu sahihi wa kumshauri, kwa maana Geita Gold sio timu peke yake hapa Tanzania, timu ziko nyingi, anaweza akasajiliwa na timu yoyote, lakini sio Tanzania tu, lakini hata kimataifa pia bado George Mpole ana uwezo wa kutoa ushindani, ana uwezo wa kucheza klabu yoyote ndani ya Afrika. Timu ziko nyingi, lakini pia hapa hapa ndani ya Tanzania atulize akili.
Ambapo huko leo kuna jambo linasubiriwa kwa hamu, ambapo ni zile draw za klabu bingwa, lakini pia na mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo hapa sisi Tanzania tuna timu mbili ambazo zinatuwakilisha, Yanga, Young Africans ambao wao wanatuwakilisha katika kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Simba wao wanatuwakilisha katika klabu bingwa. Sasa tuangazie katika hizi draw kwamba kuna timu nyingi zimeenda. Ukiangalia kule katika klabu bingwa kuna Simba, kuna Al Ahly ya Egypt, kuna Al Hilal ya Sudani, kuna Vipers yao kutokea kule Uganda, lakini kuna Zamalek ya Egypt na nyinginezo nyingi. Lakini ukija kwa upande wa kombe la shirikisho kuna Rivers United, kuna Yanga, lakini pia kuna TP za Mazembe kutokea kule DRC Congo. Pengine wewe unatarajia kuiona draw ikipangwa itakuwa ya namna gani? Unaona kabisa unatarajia nini yani? Kundi la Simba litakuwa na nini na nini na nini, competition itakuwaje? Lakini kundi la Yanga pia competition inaweza ikawa ya namna gani, Magembe?
Kwa utabiri tu wa haraka haraka ni kwamba draw inafanyika leo, lakini ukiangalia upande wa klabu bingwa timu ni nzuri ambazo zimefuzu. Unaona hadi ufuzu hatua ya makundi ni timu ambazo zimejiandaa za kutosha, lakini pia zina wachezaji wazuri, lakini pia na upande wa uwekezaji. Kwa hiyo mimi natarajia tu kwamba makundi yatatoka ni yale makundi ambayo wanasema kwamba yamejaa full mziki, yani mziki mnene. Kwa hiyo siwezi nikatabiri kwamba nani atapangwa na nani, lakini niseme tu kwamba yani ni wale majiant upande wa klabu bingwa, lakini upande wa shirikisho pia si Yanga ambaye ndo anatuwakilisha bado ana kazi ipo, kwa sababu umemtaja kama TP Mazembe yuko shirikisho, bado mziki napo ni mgumu. Kwa hiyo timu zetu hizi mbili kwa maana ya Simba na Yanga zinahitaji maandalizi, zinahitaji commitment, zinahitaji approach za kutosha ili waweze kufika hatua ya makundi. Tayari washafuzu, labda waweze kuweka mikakati sasa waweze kuingia labda nusu ama robo ama fainali yenyewe. Kwa hiyo niseme tu kwamba makundi yatakuwa ni makundi ya ushindani, japo ni ngumu kutabiri nani atapangwa na nani, lakini all in all kwamba makundi yatakuwa ni makundi ambayo yamejaa ushindani, yamejaa competition ya kutosha.
Sawa. Twende hadi kule Katari ambapo Morocco imetuwakilisha vyema, ni timu ya kwanza kutinga tena nusu fainali katika rekodi ya kihistoria ya Afrika. Afrika tunatoa tena timu ambayo inakwenda kutushirikisha huko katika nusu fainali ya kombe la dunia. Na pengine tuangalie Morocco, mwalimu Walid Regragui katika mbinu zake ambazo amezitumia au ametumia kuwadhibiti Portugal na wengine, na mpaka sasa hivi ameruhusu bao moja tu kufungwa, yani amefungwa bao moja tu tangu mashindano haya ya kombe la dunia yaanzishwe. Pengine kwako wewe unaitazama Morocco kwenda zaidi na hatua gani mbele?
Morocco, yani kwanza ukiangalia Morocco imekuwa ni Kama surprise ni timu nzuri. So nilikuwa nikipitia imecheza na mechi 9. Kati ya mechi 9 imefungwa goli moja tu peke yake, ilifungwa dhidi ya Canada.
Ndio.
Naona. Kwa hiyo unaangalia kabisa, lakini pia nikiangalia mchezo wa mwisho alicheza na Ureno, kwa maana ya Portugal. Ukiangalia Morocco alicheza kwa yani kitu ambacho walinifurahisha ni ule umoja ndani ya uwanja. Walikuwa na umoja, walikuwa wanashambulia kwa pamoja, lakini pia walikuwa wanarudi nyuma kwa pamoja kuokoa. Yaani unamuona kabisa yani ni striker lakini anarudi nyuma, timu imezidiwa mpaka kuja kuokoa. Lakini pia nyingine nidhamu, walicheza kwa nidhamu kwa maana ya kuangalia safu ya ushambuliaji ya Ureno ni nzuri na wachezaji wazuri. Unaona? Sasa walichokifanya wao wakacheza kwa umoja, namna ya kutoa ruhusu Ureno waweze kufika katika eneo lao la 18, lakini pia eneo la sita ama eneo la penalty. Unaona? Kwa hiyo bado Ureno tunao, Morocco tunayo imani kwa sababu imeonyesha inaweza, imeonyesha inacheza mpira wa pamoja. Japokuwa kuna mchezaji wao Chidera alipata kadi nyekundu, lakini bado Morocco imejaa wachezaji wazuri.
Kadi nyekundu.
Mwalimu ataona namna ya ku replace kwa mtu mwingine ama kumweka mtu mwingine ambaye ataziba pengo. Kwa hiyo Morocco bado imeonyesha timu nzuri, imeonyesha uwezo, na sisi kama Waafrika kwa ujumla tumefurahi, maanake imekuwa timu ya kwanza kuingia katika nusu fainali ya makombe ya dunia, hasa hili kombe la dunia la 2022, kwa sababu hapo nyuma hamna timu yoyote ambayo kutoka Afrika imeshawahi kuingia katika rekodi kama hiyo.
Sawa. Morocco anakwenda kukutana na France nusu fainali. Pengine unahisi mbinu aliotumia mwalimu Waldi inaweza ikafaa?
Ni kweli, unajua kila mechi na approach yake. Kwa hiyo approach iliyotumika kumdhibiti Ureno inaweza isifanikiwe kwa Ufaransa, kwa sababu ukiangalia kila timu, kila mchezo lazima uende na approach wake. Kwa maana baada ya kumsoma mpinzani, na wewe ukiangalia madhaifu ama ubora ulionao, je, mpinzani unayokutana naye unahitaji kutumia nini, approach ipi? Unaona kuna mchezo kama huo mchezo uliopita alijaza viungo, unaona. Sasa mechi inayofuata sasa ataangalia approach. Ufaransa wana wachezaji wazuri akina Mbappe, akina Dembele, unaona wana kasi nzuri. Je, inahitaji utumie approach ipi? Sasa kuna approach labda ulitumia ya 3-3-4, unaona, no, 4-3-3. Ile mechi inayokuja nyingine uweze ukatumia hii kwa sababu inaweza isiingie kwenye mfumo ambayo ulitumia kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni mwalimu sasa kuangalia atumie approach ipi, atumie formation ipi ili kumdhibiti Ufaransa, kwa sababu ina kasi na wachezaji wazuri.
Sawa, kesho kombe la dunia litaendelea kwa kigezo cha nusu fainali ambapo Argentina atakutana na Croatia. Tuangazie wewe mechi hii unaibashiri vipi?
Itakuwa ni mechi ya ushindani kwa sababu Croatia yani toka imeanza kucheza, yani ina wachezaji wazuri, inacheza vizuri, ina wachezaji ambao wana experience kwa maana ya uzoefu kwenye mashindano. Mashindano ya kombe la dunia 2018 waliingia mpaka fainali, wakacheza fainali. Kwa hiyo mpaka saa hizi hii kuingia nusu fainali kwao, kwa hiyo sio surprise, ni mikakati na ni mpango na ni mbinu, kwa hiyo na ni jitihada ambazo zimepangwa na kocha, lakini pia kwa wachezaji wote kwa ujumla. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri kwa sababu ukiangalia pia Argentina ina wachezaji wazuri. Nani leo ni Messi yuko ndani, lakini pia na wachezaji wengine wako ndani, na wachezaji ambao wanacheza katika ligi kubwa ya Uingereza, lakini wako katika ligi pia ya wengine wanacheza Ufaransa, lakini wengine wako katika ligi ya Ujerumani. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni wazuri. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ya ushindani, lakini na huwa tunasema kwenye mchezo atakayetumia vizuri fursa ama opportunity kwa ujumla ndiye atakayeweza kusonga mbele, lakini pia atakayekuwa amejiandaa vya kutosha ndiye atakayeweza kupata ushindi.
Sawa, hapo hapo tumalizie na mchezo wa Morocco dhidi ya France. Kwako wewe pia utauchukulia mchezo wa aina gani siku ya kesho kutwa?
Na wenyewe utakuwa ni wa ushindi, ni wa ushindani kwa sababu kila mmoja anataka amtoe mwenzake ili aweze kufika fainali. Kwa hiyo nao utakuwa ni mchezo wa ushindani, utakuwa mchezo mgumu, lakini pia utakuwa ni mchezo ambao utatawaliwa na matukio mengi kwa maana ya rafu, kwa maana ya Kadi, kwa sababu kila mmoja anataka mtoe mwenzake, yani watakamiana kwa ujumla. Naweza nikasema kila mmoja atajaribu kufight kwa namna yoyote ili aweze kumtoa, ili aweze kusonga katika hatua ya fainali.
Sawa, sisi tunaenda na Morocco ama
Tunaenda nao mwanzo hadi mwisho.
ayo au difference?
Hapana, tunaenda na Morocco kwanza.
Sisi tunaenda na Morocco.
Option nyingine ikifuata basi tutaangalia.
Naamini hata mtazamaji wetu naye atakwenda na Morocco. Hadi kufika hapa sisi hatuna la ziada katika Jahala sehemu ya pili katika Mlimani Leo asubuhi. Ulikuwa nami Halima Mawenge pamoja na Profesa Magembe ambaye tumehakika umeburudika na umeweza kusikia mengi ya kimichezo ambayo yamekufikia, sio ya hapa nyumbani tu, hata kule katika uga la kimataifa. Endelea kubaki nasi na kuendelea kutazama vipindi ambavyo vinaendelea.